Ndugu mtazamaji, ndugu Mtanzania, karibu tena katika channel yetu ya Kalumba Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo niko na hadithi moja ambayo ni hadithi ya kusisimua na hadithi ya maajabu kidogo. Hivyo unapaswa kunisikiliza kwa makini ili uweze kusikia hadithi hii kwa weledi na usikivu mkubwa. Katika huu ulimwengu, Mwenyezi Mungu aliumba vitu vyote kwa siku sita. Alifanya mbingu na nchi, akafanya vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Na siku ya mwisho ambayo ni siku ya sita ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu, ndipo alipomuumba mwana wa pekee ambaye ni Adam. Lakini akaona haitoshi, akaamua kumfanyia msaidizi wake ambaye ni Hawa, alimaarufu kama Eva. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa hadithi hii ya kusisimua, usisahau kufuatilia hadithi zingine katika Kalumba Media Tanzania. Basi, kulikuwa kuna kijana mmoja anayejulikana kama Matthew. Kijana huyu alikuwa ni dereva bajaji. Alikuwa akipenda kwenda masafa mbalimbali akibeba abiria, na alikuwa ni kijana mnyenyekevu na kijana ambaye alikuwa na moyo wa kipekee. Alikuwa ni kijana mstaarabu sana. Lakini kijana huyu alipitia changamoto kadha wa kadha. Matthew katika bajaji yake kule nyuma aliandika maneno haya kama bango. Maneno yalikuwa hivi: ukiniona nipo katika hali hii, ujue ni staili yangu, endelea na kazi zako. Siku moja Matthew akiwa katika safari zake za hapa na pale, alipata abiria mmoja kutoka Nzega pale stendi ya zamani kwenda stendi mpya. Akambeba akampeleka stendi mpya. Na wakati wa kurudi, alipofika maeneo ya Bulunde, Matthew alipata ajali mbaya sana. Alipata ajali baada ya kupamiana na dereva bodaboda, hivyo bajaji yake ikadondoka chini na kumfunika kichwa na kumkandamiza shingo, huku kiwiliwili kikiwa nje. Matthew alianza kufurukuta akiita msaada, lakini msaada haukutokea. Unajua ni kwa nini ndugu mtazamaji? Unajua ni kwa nini ndugu msikilizaji? Na nini hatima ya Matthew akiwa amekandamizwa na bajaji yake pale, kichwa kimo ndani na kiwiliwili kipo nje akiwa anafurukuta? Alifanya jitihada zote za kuita msaada, lakini msaada haukupatikana. Na kwa vile kichwa chake kilikuwa ndani, haikuwa rahisi watu kumsikia akiwa anaita msaada. Na mbaya zaidi, watu wengi sana walikuwa wakipita katika eneo hilo la Bulunde, karibu na Bulunde Sekondari. Alikosa msaada, watu walikuwa wakimpita. Unajua ni kwa sababu gani ndugu mtazamaji alikosa msaada? Kutokana na maneno yake aliyoandika kama bango nyuma ya bajaji, ambayo yanasema, ukiniona niko katika hali hii, ujue ni staili yangu, endelea na kazi zako. Asante sana ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji kwa kusikiliza hadithi hii. Usikose tena katika hadithi nyingine inayofuata ambayo nimekuandalia kigongo kizuri kabisa. Asante. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel ya Kalumba Media. Asante sana.